Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa, opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Bwana asifiwe. Tuko mwaka wa 24, mwaka ambao kila mmoja wetu tuna matarajio ya kwamba utakuwa ni mwaka mzuri. Bwana asifiwe. Kila mwaka unapoingia mwaka huu kutoka ule, kuna kuwaga na matarajio. Hakuna mtu amewahi ingia mwaka akitarajia kwamba itakuwa ni mwaka wa machungu. Bwana asifiwe. Lakini hata hivyo, kuwa na matarajio ya kwamba mwaka utakuwa mwaka mzuri sio kusema kwamba mwaka nao hautakuwa na majaribu. Bwana asifiwe. Sio kusema hautakuwa na machungu, sio kusema ya kwamba hautakuwa na challenges, lakini kile tunajitia moyo kama Wakristo ni kujua ya kwamba mwaka huu tukiwa na Yesu, yale yote atakayokuja mbele yetu tutapata kuyashinda. Bwana asifiwe. Hivyo mimi ni mwema, nafurahi sana kwa sababu ya kuona mwaka huu, na zaidi ombi langu ni kwamba Bwana anisaidie, kwa sababu kila mwaka Mungu ana makusudi, kuna malengo ambayo yeye Mungu anataka nitimie. Ninaomba Bwana anisaidie kufikisha na kutimiza kila kitu ambacho Bwana amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaletea ujumbe ambao nataka kuhimiza juu ya ujumbe wetu wa mwaka huu, ya kwamba mwaka huu kwetu ni mwaka wa kusonga mbele na kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Leo ninakuletea ujumbe kutia nguvu neno hilo, ya kwamba wapendwa, yale yote unayapitia usikakufe moyo, but hold on it, it will come to an end. Bwana asifiwe sana. Amen. Yale yote unapitia, kwa sababu kuna watu tofauti tofauti ambao wanapitia changamoto tofauti tofauti. Mara nyingi nimesema kwamba hata yule mtoto ambaye alizaliwa juzi, yule huyo mtoto ambaye ananyonya, hata yeye kuna mambo tu, hata kama hajui ni nini, kuna mambo inamsumbuaga katika akili yake. Na ndio unaweza ona mtoto amenyamaza, ameuma matiti ya mama yake nne, kwa sababu kuna vitu inamsumbua. Bwana asifiwe sana. Inastaini ako hivyo, lakini kuna vitu anapitia katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mwaka una matarajio mema. Kila mwaka unakuja na mambo mazuri. Kila mwaka tunasema it's a new season. Ni majira mapya kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo katika mwaka huo na katika majira hayo, unakuta ya kwamba kuna wakati mwingine watu wanapitia mambo ambayo yana uchungu sana ndani ya mioyo yao, Mambo mengine pia yanafanya wavunjike moyo sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu maisha haiwezi kuwa tamu kama haina changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha haiwezi kuwa tamu kama haina changamoto. Hii ndio sababu hata chai hii tunapenda, ukiweka sukari zidi haitakuwa tamu. So ili maisha iwe balance, tunapitia changamoto, tunapitia hiki na kile. Lakini leo hii ninataka kuambia ya kwamba katikati ya mambo hayo, ya muhimu zaidi ni wewe kuwa na tumaini ya kwamba kile ninapitia nitakishinda. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba hii ni mapito tu. Mambo haya ninapitia ni mapito tu. Ni kweli sina kazi, lakini ni kwa muda tu. Bwana asifiwe sana. Ni kweli ndoa yangu inayumbayumba, lakini ni mapito tu. Bwana asifiwe. Ni kweli sina kitu mfukoni, hiyo ni mapito tu. Unakaa ukijua ya kwamba hii mambo yote yatakuja kuisha. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atakuja kufuta machozi. Yeye Mungu huyu ambaye Daudi anasema ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, huyu Bwana atakuwa pamoja nami. Ukweli wa mambo, Mungu akiwa pamoja na wewe utakuwa mshindi. Bwana asifiwe sana. So tunapoingia mwaka huu, siwezi kuambia kwamba hakutakuwa na changamoto hizo. Mimi najua zitakuwa changamoto za uchumi, changamoto za magonjwa, changamoto kila aina. Lakini kile na kuhakikishia ni kwamba kama unatembea na Mungu mwaka huu, hakika hakuna changamoto itakuja mbele zako ambayo itakushinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba shikilia ndugu, kama ni ndoa unasikia imekusumbua, ni kama haikai vizuri, shikilia. Bwana asifiwe. Don't give up on your marriage. Shetani furaha yake ni kuharibu ndoa, ni kuhakikisha kwamba watu waliopendana, watu ambao walikuwa wanaitana sweetie na honey, sasa siku hizi hazimo tena. Furaha yake ni wakati huo mmegeukiana. Bwana asifiwe. Atawatenganisha kwa sababu ya watoto, atawatenganisha kwa sababu ya mali, ahakikishe ya kwamba ndoa yenu haina furaha tena. Bwana asifiwe sana. Lakini no matter what ambayo inapitia leo, ninakuambia my brother, my sister, hold on till the end. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba baada ya kazi mingi na Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi, na tuvuke ng'ambo. Bwana asifiwe sana. Na walipovuka kwenda ng'ambo ile, kama na sisi tumevuka kutoka 2023 tumeingia 2024, kukawa na dhoruba, kukawa na mawimbi, kukawa na mambo ambayo yaliwastua sana. Lakini katikati ya hiyo mambo, wanafunzi wakamuita Yesu, wakamwambia Yesu, mambo sio sawa. Wewe unalala. In fact, wanafunzi walikuwa wanaita Yesu ajisaidie. Bwana asifiwe sana. Juu hata hawa waliona hakuna hope. Lakini Yesu baada ya kukuja aliukemea upepo, wanafunzi wakashangaa. Wakaulizana, na hii mtu tunatembea naye ambaye hata mawimbi yanasikia ni mtu wa aina gani? Bwana asifiwe sana. Nataka kukuambia hivi, mwaka huu unaweza kuwa na mawimbi, mwaka huu unaweza kuwa na dhoruba, lakini Yesu yuko hapo. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na Yesu utayaweza yote. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Isaia ambacho kiliandikwa miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Wasomi wanaita kitabu cha Isaia the fifth gospel. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kitabu cha Isaia ni kitabu ambacho kinaongea mambo mingi, utabiri mwingi ambao Isaia alitoa juu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na uelewe hivi ya kwamba Isaia alitoa unabii na kila unabii alitoa ukaweza kutimia. So sababu hii kitabu kuitwa kitabu the fifth gospel ni kwamba ni kitabu inaongea juu ya wokovu wa mwanadamu. Ni kitabu ambayo inaongea habari ya Yesu Kristo ambaye alikuja kuokoa ulimwengu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati wa Isaia ulikuwa ni wakati mgumu, wakati alikuwa anatoa unabii, maana ulikuwa ni wakati ambapo Israeli ilikuwa imegawanyika na Israeli wakawa sehemu mbili. Kuna ile inaitwa the Northern Kingdom ambayo ilikuwa na makabila 10. Bwana asifiwe sana. The Southern Kingdom ilikuwa na makabila mawili, ndio ile ya Yuda, na wakagawanyika namna hiyo. So wakati Isaia anaandika, tayari haya taifa hili limegawanyika. So tuko na Israeli na tuko na Yuda. Na wakati huo anapoandika, Israeli yenyewe wameasi Mungu, wamemkasirisha Mungu, wamemkosea Mungu, hii kwamba Mungu akawaachilia kwa adui zao ambao wanaitwa Asiria. Bwana asifiwe sana. So Mungu akawaachilia wakaingia mateka. Nataka tuone maandiko kidogo vile Isaia anaanza kunena na wana wa Israeli. Kitabu cha Isaia sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3 na 4. Nasema, sikizeni enyi mbingu, tega sikio ee nchi, kwa maana Bwana amenena. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda chake bwana wake. Bali Israeli haijui, watu wangu hawafikiri. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa matendo watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemcha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Isaia anaanza kuongea ujumbe wa uchungu sana juu ya taifa hili la Israeli. Mungu anawaita ni watoto wake, lakini hawa watoto wake wamemwacha. Inamkasirisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, wacha niwaambie kitu ya kwamba Mungu anafurahi sana wakati tunatambua yeye, wakati tunatembea na yeye. Lakini Mungu anakasirika sana wakati watu wanafanya matendo ambayo haimpendezi. Hakuacha wana wa Israeli waingie mateka kwa sababu hakuwapenda, bali aliacha waingie mateka kwa sababu walikuwa wamemdharau. Bwana asifiwe sana. In fact, anasema ng'ombe anajua bwana yake. Ng'ombe anajua. Lakini anasema hata na punda anajua kibanda cha bwana wake. Bali Israeli hawajui. Hawamjui Mungu, wamemwasi Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona uone ilikuwa ni hali ngumu sana ya kwamba Mungu anasema ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Ng'ombe anajua bwana wake. Amen. Si hata wewe uko na ng'ombe? Si unajua ng'ombe? Eh? Vile zinaitwa tu na inasikia. Ng'ombe ukiita jina yake inasikia. Bwana asifiwe sana. Kuna ingine inaitwa Kamweru. Kamweru, unaona inainua kichwa, imesikia. Yeah? Alafu inatega masikio inasema Kamweru.
Mwero anakuja anajua ni wakati wa kupeana hivi vitu, wakati wa kupeana maziwa. Bwana asifiwe sana. So Mungu anasema ati hata ng'ombe anajua, lakini wewe haujui. Hebu tafakari mwaka huu uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Jiulize mwaka huu mnahusiana na Mungu aje? Unamjua Mungu aje? Kama unataka kuona Mungu mwaka huu, ni lazima ukweli wa mambo, Mungu awe Mungu wako na wewe uwe mtoto yake. Bwana asifiwe sana. You must devote yourself, your life to Christ fully. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini sikia hii, hata katikati ya hayo mambo, Isaia bado alikuwa anakuja na ujumbe wa tumaini. Bwana asifiwe sana. Anasema kitabu cha Isaia 60 mstari wa 2, anasema maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Isaia anakuja na ujumbe wa tumaini, kusema ya kwamba ingawaje kumekuwa na giza kuu, ingawaje giza limeifunika dunia, Bwana asifiwe sana, ingawaje giza kuu litafunika kabila la watu, niseme nini? Ingawaje kuna giza katika maisha yako, ingawaje kuna mambo ambayo haieleweki katika maisha yako, ingawaje kuna giza kwa ndoa yako, kwa biashara yako, maandiko inasema huyu Bwana atakuzukia wewe. Bwana asifiwe sana. Biblia ya Kiswahili inasema God will arise upon you and his glory will be seen upon you. Bwana asifiwe sana. In other words, haijalishi mwaka umeanza namna gani, haijalishi mwaka utaenda namna gani, lakini kuna kitu moja ambao uelewe ni kwamba katikati ya hiyo mambo ambayo haieleweki, nuru ya Bwana itaangazia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno la Mungu ndiyo nuru ambayo inaangazia katika maeneo ambayo yako na giza katika maisha yetu. Neno la Bwana ndio linatupea tumaini. Neno la Bwana ndio linatupea sababu ya kuendelea. Bwana asifiwe sana. Isaia 64 verse 1 anaomba akisema, laiti ungepasua mbingu na kushuka, ili milima iteteme mbele zako. Bwana asifiwe sana. Isaia ombi lake ilikuwa ya kwamba laiti Mungu ungelipasua mbingu. Nami nakuombea mwaka huu kama jinsi Isaia aliomba, Bwana apasue mbingu kwa ajili yako. Bwana akashuka katika maisha yako. Bwana akaingilia hali hiyo ambayo imekusumbua, ingine miaka mingi, ingine miezi. Bwana akashuka. Bwana asifiwe sana. Tunatangaza kila milima katika maisha yako iteteme. Kila jambo ambalo limekusumbua lianze kubabaika, lianze kuondoka katika jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa kusonga mbele. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Umekuwa chini, tunakutangazia kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Isaia anaomba, anasema laiti Bwana we shuka, tendea watu mambo. We shuka, kila giza iondoke. We shuka, kila milima itetemeke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. So Isaia mtumishi wa Mungu ananena katika kitabu cha Isaia yote, na tutaona matukio kadhaa ya kwamba kila tukio ama kila challenge ambayo ilikuwako, Isaia unabii wake ulikuwa unaleta suluhisho Katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kila jambo ambalo liliwasumbua, ambalo lilikuwa ngumu, Isaia alikuwa analeta suluhisho na kusema kwamba suluhisho liko tu katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. So mwaka huu kama unataka kushinda na kuona Mungu, jambo la kwanza lazima usimame imara. Bwana asifiwe sana. Na sio tu kusimama imara juu ya kitu kingine. Simama imara katika imani yako. Maandiko yanatuambia hivi, kitabu cha Isaia, tutasoma Isaia leo sura ya 7 mstari wa 9. Inasema, tena kichwa cha Efraimu ni Samaria, na kichwa cha Samaria ni mwana wa Remalia, kwamba hamtaki kusadiki, bila shaka hamtadhibiti. Bwana asifiwe sana. Wacha nisome Kizungu ambao linaweza kutupea meaning kidogo. Bwana asifiwe sana. Inasema, the head of Ephraim is Samaria, and the head of Samaria is Remaliah's son. If you will not believe, surely you shall not be established. Bwana Yesu asifiwe sana. ESV inasema that if you are not firm in your faith, you will not be firm at all. Bwana asifiwe sana. Kama hauna msimamo katika imani yako, kile unasimamia, hakuna wakati utakuwa na msimamo. Hakuna wakati utasimama. Bwana asifiwe sana. Habari hii inaongea habari ya mfalme mmoja ambaye kusema ukweli huyu mfalme alikuwa mfalme ambaye hakumpenda Mungu. Alitenda mambo. He was an evil king. Bwana asifiwe sana. Na yeye ndiye aliyekuwa mfalme wa Yuda. So huyu mfalme wa Yuda akainukiwa na ndugu zake waje wamvamie, na wakakuja kwa wingi. Na maandiko inatuambia kwamba huyu mfalme ambaye aliinukiwa akaona ya kwamba sababu ndugu zake wamemuinukia, kwa hivyo kama atapata msaada ataenda kwa adui za ndugu zake ambao ndio walikuwa Asiria, ambao walikuwa wamewateka nyara. Bwana asifiwe sana. So akaenda akaingia mkataba na wao ili waje wapigane na ndugu zao. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kwamba huyu Ahaz aliposikia vile ndugu zake wamemuinukia na wamempangia, maandiko inasema walitetemeka kama vile miti ikiwa kwenye forest inatetemeshwa na upepo. Bwana asifiwe sana. Ukiwa kwa forest na upepo ikuje vile inatingiza hivi, wajamaa walikuwa ni hivyo tu, kutetemeka, kubabaika, hawajui wafanye nini. Bwana asifiwe sana. So Isaia anakuja kuwaletea ujumbe wa Mungu. Na ujumbe wa Mungu ni hivi tu. Anamwambia ingawa nyinyi si watu wazuri sana, lakini kama mtashinda hii vita, lazima muwe na msimamo katika imani yenu. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na msimamo. Lazima msimamo wako kama Mkristo uonekane. Kuna watu ni Wakristo lakini hawaonyeshi Ukristo. Tabia zao hazina Ukristo. Mambo wanaofanya haina Ukristo, lakini ni Wakristo. Bwana asifiwe sana. Mtu ameamini, mtu ameokoka na bado anaenda kwa mganga. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu ana msimamo? Huyo mtu hana msimamo. Huyo mtu anaweza kuhubiria hiyo mganga aokoke na yeye ni mteja? Hawezi, kwa sababu hana msimamo. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. So huyu mtu badala ya kugeukia Mungu, Ahaz badala ya kuenda kwa Mungu aulize Mungu tutafanya namna gani, anaenda kwa adui wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kutafuta msaada. Mungu anatumana, anamwambia kama unataka ushindi, achana na kutabataba hapa na pale, kuwa na msimamo moja kwa Mungu na wewe utaona Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu kama tunataka kuona Mungu, wapendwa, situkue serious. Eh? Situtafute Mungu, situwe serious. Let us stand firm. Maandiko inatuambia vile, inatuambia kwamba if you are not firm in your faith, you will not be firm. Hakuna siku utasimama. Kama unataka kusimama mwaka huu, jaribu Mungu, kuwa serious na Mungu, na utaona Mungu akitenda mambo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.